Amen. Ndio maana Nabii alisema nisipoona watu wananikosoa najiangalia kwanza, namuuliza Mungu kuna shida gani? Mbona hawaji wakosoaji? Bwana tubariki sana. Hawa watanifanya nijijue, watanifanya nijitambue. Bwana tubariki sana. Ndio maana ukikosolewa usichukie. Bwana tubariki sana. Ukikosolewa wameona kuna mahali kuna makosa, na hakuna ukamilifu pasipo makosa. Sikia, hautakamilika mpaka ukosolewe. Bwana Yesu atubariki. Hautakuwa yule mpaka ukosolewe. Na tusikimbie kukosolewa. Bwana Yesu atubariki sana. Nabii alitoa mfano akasema kuna vijana wawili walienda kuomba kazi. Mmoja akaenda na penseli na ufutio, alafu mwingine akaenda bila ufutio. Wakamuuliza, wewe mbona huna ufutio? Akasema mimi sikoseagi. Kuanzia leo wewe huna kazi. Hatutafuti mkamilifu. Bwana Yesu Kristo tubariki. Huyu mkamilifu ndio mwenye makosa mengi sana. Bwana tubariki sana. Lakini mwenye ufutio anajua ninakosea. Mimi ni mwanadamu, inabidi niwe na ufutio wa kufutia. Bwana tubariki sana. Kwa usikimbie kukosolewa, utafika pale unapotakiwa. Ndio maana kama hawakusumbui, jiulize ni kwa nini. Tafsiri yake unapatana nao, na hao ndio wanakuchelewesha kuwa yule ambaye Mungu anamtaka. Bwana tubariki. Nilio kusema kushindwa kuna ishara. Ngoja niseme failure has a sign. Si ndio? Kushindwa kuna ishara. Ukitaka ishara ya kwanza, ngoja nikameki kidogo. Angalia huko na nani. Bwana Yesu atubariki. Ukitaka ishara ya kwanza ya kushindwa, angalia wa pembeni yako, ndio utajua unashinda au unashindwa. Huyu ni Lutu, huyu ni mtoto wa Ahabu au ni Yehoshafati. Kuna hawa watatu. Bwana tubariki. Lutu, mtoto wa Ahabu au awe ni Yehoshafati. Ukikaa na mtu anayekusifia tu wakati wote, huyo achana naye moja kwa moja. Haina shida tu, haina shida. Huyu ni mnafiki kuwahi kutokea duniani. Bwana Yesu atubariki. Ninarudia kukwambia, ukikaa na mtu anayekusifia tu, hata kwenye makosa anakwambia twende, mwache. Huu ni ishara ya kushindwa. Ya Lutu tumeshagezungumzia sana kwamba hakukuwa na baraka kwa Ibrahimu mpaka Lutu alipoondoka. Elisha akamwambia mtoto wa Ahabu, kama sio Yehoshafati nisingeinua uso kukutazama,
Amina. Amen.
nisingekutolea unabii. Huu unabii natoa sio kwa sababu yako, ni kwa sababu una mtu wa Mungu hapa. Bwana tubariki. Ni kwa sababu una mtu unayemheshimu. Huyu ndo anafanya nitoe unabii. Ungekuja peke yako nilikuwa sisemi kitu.
Amina, amina.
Nani yuko hapa pembeni atafanya Mungu akuangalia au akusahau? Ndio unapokuambia kushindwa kuna ishara. Ishara ya kwanza, nani hapa? Haijalishi uko kanisani. Bwana tubariki. Haijalishi uko kanisani. Huyu mate, classmate. Bwana tubariki. Roommate. Jirani mate huyu, neighbor mate.
Ni ishara ya kufika au kutokufika. Bwana tubariki. Nyingine ni mtoto wa Suleimani na marafiki zake.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Si unajua ushauri wa kijinga waliompa wale jamaa?
Amen.
Ameenda kuomba ushauri. Bwana sikia, wewe waambie hivi, wakija kuchukua majibu nitawatwisha kongwa mara tatu ya baba yangu. Na yeye akawajibu hivyo hivyo. Kuanzia hapo wakamwacha na kumwacha. Hatukuchagui wewe kuwa mfalme. Ni nini uliye nayo? Ni sosi ya kushinda au kushindwa? Popote pale ulipo, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye safari yako ya Ukristo, uliye naye ni kushinda au kushindwa. Bwana Yesu Kristo atubariki. Amina. Basi tuendelee.